Salama?
Karibu.
Asante sana.
Karibu leo kuna TV, kuna microwave, kuna washing machine, kuna majiko, kuna sound bar, kuna stand za kamera, kuna vifaa vitu vidogo vidogo kama headphones, speaker ndogo, mablender, toaster, CCTV camera, water dispenser, kuna kila kitu.
Yeah. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Au na hapa ndo Mambo Leo.
Ndio, hapa ni Mamboleo Digital.
Yeah, nimeelekezwa. So nimeamua kwanza kufika cause nahitaji my headphone ile ya studio.
Karibu sana.
Yeah, I think nitapata.
Headphones tunazo nyingi sana za wire, za wireless.
Ah, okay.
Kwa ni wewe unavyotaka tu.
Naomba time niangalie alafu nitakuja.
Haina shida.
Chris Kulvert.
You brother.
Bwana, inakuwaje?
Na niko poa mwana.
Harakati ni vipi?
Niko fresh sana bro.
Bwana, ghafla Arusha. Maisha ya BSS vipi?
Ah, maisha BSS ni poa sana. Yeah brother. Kwanza tupige story au sio? Mkali wa darasa leo.
Unatembea na ofisi au sio?
Yeah, lazima kutembea na ofisi muhimu sana.
Bana, tusogee hivi watu kwanza waendelee kufanya ya kwao, au sio?
Yeah brother.
Bana, kwanza BSS ilikuwaje?
Ah, mimi namshukuru Mungu kila kitu kilikuwa poa na nilipata nafasi nzuri ya kuonyesha kitu ambacho ninacho.
Yeah.
Yeah, na kiukweli watu walikipokea cause nikijaribu kuangalia nilipokuwa nyuma kabla sijaingia hapo hivi na nilivyoingia, kuna utofauti mkubwa sana.
Utofauti uko wapi?
Utofauti kwanza kwenye akaunti zangu, akaunti zina run bro.
Sasa hivi mambo yamewaka.
Mambo ni fire.
Tulitoka nafasi ya ngapi
Tulitoka nafasi ya top 10 kuelekea top 10 I think.
kuelekea?
Yeah.
Na unadhani nini ambacho kilitukwamisha?
Ah, kitu kilichotukwamisha bro yale ni mashindano na kuna yani lazima mshindi apatikane.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Yeah, ingekuwa ni like family mwanzo mwisho mnaenda hivyo ingekuwa poa, si ndio?
Yeah.
But yale ni mashindano so
Tunaamini wale jamaa ambao walikuwa mbele walikuwa bora kuliko wewe.
Amna. No.
Ni nini kimefanyika?
Sikubali.
Kuna upendeleo au?
Cha kwanza kabisa ndio maana nasema yale ni mashindano because kuna choice of song. Yeah, so you never know siku hiyo bendi ilikuwa tofauti na mimi.
Yeah.
You never know siku hiyo yani, yeah.
Siku ambayo ulifanya vibaya.
So mambo mengi yalijitokeza cause mi sound iliniharibikia ile, yeah, I'm honest.
Ila ilikuwaje? Ilikuwaje sound ikaharibika?
Sijajua but nipanda stage nikawa na perform pale, sound ikazingua tukarekebisha. Kapanda tena sound ikazingua, watu wanaanza kuomba, rudia rudia, nikarudia tena. So show yangu iliharibika kivyo.
Kwa hiyo sababu ya wewe kutoka ilikuwa sio wewe.
Mambo mengi bro. Show yangu iliharibika.
Pole mwanangu. Lakini tunaamini washikaji walikuwa sio noma.
Ishapoa. Actually basi niseme kila mtu alikuwa na uwezo wake, but so kwamba naweza nikaona mtu pale ambao amepita next, akaenda next level kwamba ni hatari kuliko mimi, no bro.
Yeah.
Yeah.
Okay. Support ambayo umeipata kutoka kwa watu wa kaskazini ndio ambayo ulikuwa unahitaji ama walikuacha?
Kaskazini bana. Actually naweza nikasema ndio because kuna wale ambao walijitoa kwa moyo wao wote wakanisupport. So nilifurahi kuhusu hilo, yani nilivyoona watu kwanza wananisupport wa nyumbani nini, nilifurahi, but kuna ile support ambayo nilikuwa nahitaji bado sikuipata.
Yeah. Sogea kwa pale. Yeah.
Yeah, kiukweli sikuipata.
Kama nini? Nini ambacho watu wa kaskazini walikukwamisha?
Kuna watu baadhi kwanza niliwafollow nikawafuata ile kwamba bro, naomba support yako kupata kura basi nini, lakini mtu anakutolea nje anakukaushia nini, unajua mtu unamcheki anakwambia yuko busy nini, but I believe one day yes bro.
Yeah. Yeah. Bana, hongera.
Thank you.
Lakini kuna watu wanasemaga kwamba kuna wasanii ambao ukitaka support, najua kuna watu ambao umeshawahi kuwachekicheki nini, wako free yani kukupa kile ambacho unahitaji, lakini kuna mwingine atakupa ratiba ngumu, busy nini nini nini.
Yeah. Sure.
Ni kuna mtu yoyote ambaye ushawahi kumcheki msanii ambaye ulikuwa unahitaji kitu labda collab nini, alafu akakukazia? Tuwe wa kweli. Tuwe wa kweli. Ehe.
Kikweli mpaka sasa hivi sijaitafuta collab. Collab ninazozitafuta ni za nje.
Kama nani ambaye umemwomba kazi?
Kuna baadhi ya ma-artist ambao ni ma underground but sio kwamba ni hit, lakini ni ma underground, yani ile nawacheki wa nje.
Yeah.
So najaribu kutengeneza tu kitu ambacho ni njia yangu, itakuwa ni njia yangu, you know? Yeah, so kitu kama hicho, lakini nikiongelea msanii hapa no, sijaicheki.
Support.
Support ya wasanii, no?
Support ya msanii kwamba support mimi na jambo hili.
Yeah, naipata kwa hapa nyumbani, naipata kwa kama kwa Diparato, Sister Diparato ile, yeah, naipata support.
Kama kwa nani? Yeah.
Na maartist wengine kama comedian, yeah, kuna kina Chuga.
Yeah.
So napata support fulani hivi.
Mara ya kwanza mimi na wewe tunafahamiana bana, wewe ulikuwa unafanya na kundi linaitwa Nine Miles.
Yeah, 9 Miles, yeah.
Baada ya wewe kwenda BSS, maisha ya Nine Miles na wewe ni vipi? Tu kuna talaka pale imetoka ama iko vipi?
Hamna bro, kazi zinaendelea kufanyika bro.
Aha.
Yeah, I think tena Ijumaa hii kesho kutwa tuna kazi, tuna show ambayo tutaenda kuperform mahali. So bado tunapambana. 9 Miles ipo yani inaendelea.
Yeah. Tuko wangapi pale?
Watatu.
Watatu.
Yeah.
Lakini ni wawili ndio wanajulikana na mshikaji pale.
Kwa nini?
Huyu mwingine ni yupi ambaye tunasemaga siku zote tuko watatu alafu
Sauti Sol, Sauti Sol sasa hivi sana sana ukiuliza Sauti Sol, BN.
sasa hivi nasikia haipo yenyewe Sauti Sol.
Sauti Sol ipo, ilirudi.
Aha.
Actually ya, mambo mambo tu lakini ilirudi. So sasa hivi pale ana hit Sauti Sol ni BN.
Ndio.
So I think hata mimi naona kama na nyota fulani hivi.
Wewe na mshikaji ndo tuna hit mna hit kwa niaba ya mwingine. Okay.
Japo sio sana bro.
Ili ndio tumelifanyia wapi?
Ili dude tumefanyia Dar es Salaam.
Ah, kule ndo kuna connection sana.
Dar es Salaam fursa ni nyingi actually. Ya matukio ni mengi, kuonekana kwenye ma TV online hizi mara nyingi sana. Naona pia kuna nafasi nzuri kule.
Na nani kafanya?
Director John, my brother John. Yaani director alinishoot bana, ni mtu poa sana.
Ah.
Sijaifikiria kukutana na mtu kama huyu bro.
Ni shilingi ngapi umefumua?
Mimi kanifanyia kama mdogo wake. Ya, kaniambia mdogo wangu una kitu, naomba nikubless hili.
Kama mdogo ndo iko vipi?
So kaniblessia kitu kama hichi. Mimi nimekubali sana bro. Japo ni dude la milioni 5 hivi.
Lakini imefanyika kwa
So kwa yani hamna ile kwa kabisa. Kuna kitu hapo ndani.
Okay.
Yeah, but hili dude hapa ukiliangalia bro ni kama la milioni ngapi kwa?
Ili tutaongea baadaye. Bwana, tofauti na muziki unafanya kitu gani?
Tofauti na muziki bro. Sidhani kama kuna kitu kingine nafanya.
Mbona kama unafikiria ni madili mengi sana nini?
Yaani najaribu actually najaribu kupambania kupata maadili mengine but hajakaa poa. So ndo maana najaribu kufikiria ni kitu ambacho.
Okay.
Yeah, so najaribu
Na kwa Arusha ni nani ambaye ukimwangalia unasema huyu atafika mbali sana kwenye upande wa sanaa?
kwa upande wa sanaa. Hapo
Aha, kama
ambayo sasa hivi namuona ni mimi hapa.
Wewe peke yako. Wewe noma. Ni nani ambaye alikuwa mshikaji wako kwenye BSS?
BSS wote washikaji wote.
Tukizungumza wale jamaa pale juu
Yaani wote umeona kuanzia wale wa kwanza mpaka jana nimewasiliana nao mwanangu.
kina Luka. Nani jana uliongea naye?
I think Salu yeye nimewasiliana naye jana.
Unaweza kumpigia simu?
Ya, naweza.
Simu yako, simu yako hii hapa. Mpigie tu hapo msalimie. Salo.
Unachoma wewe.
Msalimie mshikaji.
Unachoma.
Tunaweza tukampigia au saizi iko busy?
Unachoma mwanangu. I don't know. Najua mambo mengi. Kutoka pale madili mengi. Yeah, my brother.
Inakuwaje?
Fresh mwanangu Salu.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Habari za Arusha shikaji yako?
Niko poa ndugu yangu.
Niambie kaka.
Fresh wapi hiyo mwanangu?
Niko tu mjini hapa.
Baba, nimeona hiyo posta umeposti hapo mzee baba, namuona yuko studio.
Ni barabara Dangote.
Si ndio uwezo hujui.
Nimeposti kuwashtua watu.
Nikasema Salu kachukua ile nafasi yangu. Noma sana.
Tayari ndugu yangu, Chris umeshasajiliwa pamoja na wasanii wengine sita.
Tunaweza tukaongea kitu.
Sasa sikia Salu.
Niambie kaka.
Kuna interview hapa napiga. Kuna huyu jamaa hapa hivi anaomba akuulize kitu.
Aniulize,
Hey.
ananipigia simu.
Huyu hapa.
Salo, inakuwaje?
Sari vipi mzee?
Eh bwana, fresh. Tuko na mshikaji kwenye interview hapa.
Naam.
Tukamuuliza kati ya watu ambao walikuwa BSS washikaji zake, wewe hapo akakutaja na wengine pia.
Eh, eh.
Tunatamani tupate tu mtazamo wako. Unadhani ni kitu gani ambacho labda kilifanya Chris akachomoka mapema sana?
Ah, unajua Chris
Huyu jamaa anachoma.
Ehe.
sio mbaya sana.
Mm.
Chris ni mkali, anaimba, ana melody kali.
Yeah.
Lakini jambo jingine ambalo lilikuwa ni mtihani kidogo kwa Chris ambao mimi niko namfahamu ni song selection.
Yeah. Ehe.
Yaani kwenye selection ya ngoma ndo kidogo palikuwa panampa utata.
Yeah.
Lakini pia unajua ni mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo siku ikiwa siku moja mbaya kazini, maana yake ndio hiyo siku umeteleza, umekwenda na maji.
Yeah.
Kwa hivyo tunaweza tukasema ile siku ambayo Chris Kulvet alitoka huenda haikuwa siku nzuri kwake.
Mhm.
Kwa hivyo basi akawa ameaga mashindano, lakini ni mzuri sana huyo mshikaji, anajua sana.
Eh bwana, haina noma mwanangu. Ngoja sisi tuendelee naye hapa, nadhani mida mida atakucheki umemaliza.
Ah, haina noma bro.
Support.
Ushawahi kutamani kuingia kwenye lebo yoyote?
Yeah, nishatamani sana.
Kama hivyo hizi kubwa za hapa TZ?
Lebo kubwa hizi. Yeah, nishatamani. Nyingine ambazo sizijui. Yaani mi actually mi kitu ninachotamani nipate lebo ambayo itapeleka kitu changu mbali.
Yeah. Mm. Okay.
Ya, nione kwamba mi nafaidika na wao pia watafaidika kwa kile kitu ambacho nitakuwa nakifanya, umeona?
Mm. Yeah.
Yeah, so lebo yoyote ile ambayo itaendelea fresh.
Mm. Kuna msanii ambaye ukimwangalia kwenye game unaona kabisa huyu bana, basi wadau wamempeleka pale, lakini sisi kaa tulistahili kukaa pale. Ni kama nani? Wapo watu unajua, ukiwaangalia kwenye nafasi zao unaona kabisa yule hakustahili kuwa pale.
Bro, cha kwanza mimi naweza nikasema sijawahi kukiona hicho kitu cause kila mtu ana uwezo wake.
Mhm. Mm.
Kila mtu ana uwezo wake kupitia nafasi yake, umeona?
Yeah.
So yani sasa hivi nikasema fulani hakustahili kuwa pale, itakuwa ni uongo cause kuna kitu ambacho alikionyesha hadi akafika pale.
Mhm. Yeah. Mm.
Isingekuwa hicho kitu ambacho amekionyesha akafika pale, sidhani kama kuna mtu angemsupport ili aonekane.
Yeah. Okay.
Yeah, hicho
Unasikilizaga nyimbo za gospel
gospel, yeah, nasikiliza
kwenye simu yako nazo?
gospel.
Mm.
Yeah, ninayo. Nayo gospel I think kadhaa chache, so nyingi kama yeah.
Ngoja mimi nikuulize. Una gospel ya Christina Shusho?
No.
Una gospel ya Walter Chilambo?
No.
Obby Alpha?
Obby Alpha nayo lakini simu iko nyumbani ambayo ina simu ambayo ina hizo nyimbo iko nyumbani.
Una ya nani? Tuambie wewe una ya nani?
Nina moja hapa hivi, nina moja ambayo naweza nikaimba, artist yenyewe sijui ni nani iliimba, sijui ni nani, lakini ile soko ni yani ile maombi, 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 maombi mpaka mbingu iseme.
Moja tu. Ehe. Wewe ndio unaweza ukaimba. Kwenye simu unayo? Unaweza kuimba. Unaweza
Siwezi piga na gitaa zikaimba, hapana.
ya nani unaweza kuimba?
Gospel. Gospel.
Mm.
Oh, na, na, yeah. He's an awesome God. Many parts that I know some song. And I never lonely. Many parts that I know some love. He's an awesome Lord, and I wanna tell it to the world. Ili wajue ni wewe. Kama si wewe basi nani? Nasikia landlord yako kwa njia anataka ko ni wewe uta profile. Na nina nguvu moyoni zinanijaza wote, ila nitakuwa fine. Heli Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama mi sifai. Eli Shaddai, Eli Shaddai, Eli Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama mi sifai. Yeah. Oh.
Gani ambacho pengine kwa watu ambao wanakufuatilia wanatamani kuambia kuhusu wewe hawakijui?
Cha kwanza kabisa kile ambacho napenda kuambia watu ambao wananifuatilia alafu hawakijui. Kiukweli najipanga, japo najipambania, najipanga vizuri na I think mpaka ifike mwezi wa 6 bro, inshallah Mungu naamini atanionekania.
Utakuwa mbali.
Because naweza nikasema nimejipanga cause nimeandaa kazi nzuri, kazi ambazo naamini pia watu ambao wananifuatilia watazipenda.
Okay.
Yeah, so naamini katika kile ambacho nimekiandaa, ndio maana nasema watu ambao wananifuatilia wasichoke cause na mambo mazuri zaidi.
Yeah.
Yale mashindano tuweke pembeni, alafu sasa anakuja mimi kama mimi.
Yeah. Nani akae vizuri kwenye game ambayo unamuona analegalega, huyu akaa vizuri, mimi nakuja. Nani?
Actually unajua
Kwa kweli anakuja kichwani, najua yupo hapo kichwani. Yaani namuona fulani hapa, yani akaa vizuri, mimi nakuja kwa spidi sana.
yani bro, katika watu ambao tunapeana motisha ile ya kufanya ni masela ambao tumekutana na BSS kama Charles Barton, ya Salu, wote wakae makini.
Yeah. Tulonge nani?
Salu, ya
Ah, ni Salu. Ah, unataja wanao yani. Ndo akae.
actually ni watu ambao tumejikuta tuna vibe moja ambalo ni la kusonga mbele bro, no?
Yeah.
Unaona yani kwenye tasnia yangu watu ambao naona na wao wana moto vibe kama langu ni watu ambao nimekutana nao kule bro.
Okay.
Yeah, wapo marafiki ambao na wenyewe wana vibe kama ile, kuna J-Boy, kuna King Lolo, wengi noma sana.
Watu wana speed. Yeah.
Yeah bro.
Nilizungumza na Priska.
Yeah, Priska.
Priska akaniambia, na nilimuuliza kuhusu swala la wasanii wengi wakitoka BSS wanapotea.
Yeah, sure.
Wewe umejipangaje?
Ndio maana nasema hata wanaonifuatilia wasichoke because nimeandaa vitu vizuri.
Yeah.
Yeah, nimejiandaa vizuri bro. Na cha kwanza kabisa nilivyotoka tu BSS ndio chupa ile ikadondoshwa.
Okay.
Yeah, so wategemee mambo mazuri zaidi.
Au sio?
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru kwa time yako.
Bless up brother.
Nikuache uendelee kuangalia vitu, kujiangalia pia, ila TV ziko hapa.
Nishajiangalia sana. Yeah.
Bana, majiko yapo kila aina, kuna mafridge.
Naona?
Kwa hiyo mimi nikuache uendelee kuangalia angalia, alafu chague chenye kinakufaa, au sio?
Yeah. Aina no, mimi ngoja niondoke na moja hapo headphone ya studio, sio?
Au sio?
Yeah ba.
Uhakika.
Bless sana bro.